Unakuwa na msukumo wa kweli. Unakuwa na msukumo wa kweli na pia linakuwa halina majuto, kwa sababu maamuzi yake ukiyachukulia vizuri ndipo vile unavyopata matokeo yake mazuri. Lakini pia faida kubwa ya kufuata amani ya Mungu, amani ya Mungu ni kwamba lolote unalolifanya unakuwa unaenda na Mungu, tofauti na mtu ambaye anafuata mawaidha yake na matakwa yake mwenyewe. Na maana lile unalolifanya ukiwa na Mungu, ujue kwamba uko na Mungu mwenyewe na yeye atakuongoza kulifanikisha. Kwa cha msingi tu ni kufuata ile amani ikuongoze ndipo ufanikiwe. Lakini pia kuna hasara kubwa za mtu yeyote ambaye huwa anafuata mwili au anafuata nafsi yake. Wakati mwingine nafsi inaweza ikatamani vitu ambavyo matokeo yake ni mabaya mbele. Kwa hiyo kuna madhara pia ambayo unaweza ukayapata kutokana na kuifuata nafsi yako au kufuata mtazamo wa kimwili au mwongozo wa kimwili kwenye kufanya jambo. Moja, hilo jambo haliwezi likafanikiwa milele, na hata kama likifanikiwa basi matokeo yake na faida zake zinakuwa ni za muda mfupi, lakini baada ya muda mrefu, baada ya muda ujao, hasara yake inakuwa kubwa. Kwa maana hiyo matokeo ya faida yanakuwa ni machache kuliko madhara, na jambo lolote ambalo ni lina madhara au lina effect ni kubwa, effect ni kubwa, ina madhara makubwa kuliko faida, hilo jambo lolote hata kama ulikuwa unalifanya tunasema haujafanikiwa, kwa maana hilo jambo linakuwa limefeli totally. Lakini pia hasara nyingine ni kwamba jambo lolote unapofanya pasipo amani au pasipo msukumo wa Mungu au pasipo nguvu ya Mungu, elewa tu kwamba umeenda peke yako na umeenda kivyako pasipo Mungu. Ukienda na Mungu tegemea tu kwamba kuna mara utakwama mbele ya safari na mambo mengine kadha wa kadha. Kwa cha kukushauri au cha kujifunza, unaweza ukajifunza na mimi kwamba wengine waliingia hata katika mahusiano ya kindoa na kufunga ndoa kwa kufuata miili yao na kwa kufuata zile hulka na shauku za miili yao na mawazo yao, lakini wakajikuta kwamba wakifika kwenye ndoa mambo yao yanakuwa yanaenda ndivyo sivyo, kwa sababu tu kilichoongoza katika ndoa yao ilikuwa ni mawazo yao na tamaa zao na miili yao. Lakini wengine vile vile unakuta kwamba labda alitaka kuanzisha kitu fulani, ni mradi, ni biashara au ni kampuni, kwa sababu alifanya tu kwa kufuata ushauri wa watu pengine, lakini pasipo kuuliza Mungu anataka afanye nini au Mungu amekusudia nini katika hilo. Unamkuta kwamba huyu mtu hicho kitu anaweza akakianzisha na hakifiki mbali, kinakufa ndani ya muda mfupi. Ni kwa sababu nini? Hicho kitu hakikuenda sawa sawa na amani ya Mungu, au hakikufuata ule mpango wa Mungu au kusudi la Mungu alilokusudia katika hilo kitu. Vile vile unajikuta sasa mtu anaweza kaanzisha kitu ambacho sicho, au akafanya project ambayo sio, kwa kufuata hulka. Yote hii ni kutokana na nini? Kukosa ule msukumo wa ndani. Kwa hiyo lolote unataka kulifanya, hebu fuatilia amani ya Mungu ikuongoze. Ikikuongoza unajikuta utafanikisha jambo lako likaenda na litafanikiwa pasipo shida yoyote. Tukutane katika mada itakayofuata. Mimi ni Frastar Chotamawe Joel. Unaweza uka comment, uka subscribe, uka share na watu wengine mbalimbali wakapata haya mafundisho, ili pia waweze kufika mbali na waweze kuwa makini pale wanapochukua maamuzi ya kufanya mambo fulani. Tukutane. Mungu akubariki. Amen.